Ya baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu kusherehekea kutupiliwa mbali kwa kesi iliyomkabili naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang. Mwathiriwa mmoja wa ghasia za uchaguzi aliyeathirika katika eneo la Naivasha amejitokeza na kuelezea kutamaushwa kwake na sherehe hizo. Alizungumza na mwanahabari wetu Elvis Kosgei na kumsimulia masaibu yake.
Tangu post election violence 2008, mimi kama mwathiriwa wa Naivasha sijapata compensation yoyote na serikali.
Hiyo kesi ambayo imeweza kukamilika, ambayo ilikuwa ilimhusisha mwanahabari Joshua Sang na naibu wa rais William Ruto, ilikamilika mnamo siku ya Jumatatu. Je, wewe ukiwa mwathiriwa wa ghasia ya uchaguzi, ina maana gani kwako haswa?
Kama kweli wanafurahia hii kesi imeisha, watukumbuke na sisi kwamba na sisi tukaweze kupata choi ndani ya moyo zetu kwamba tuko Kenya kweli. Sababu kama mimi sasa, mimi bado ninalia, sijui kama niko Kenya na sijui kama mimi ni Mkenya, sababu wale wengine wamesaidiwa, kuna watu wamesaidika, kuna watu wamekaa vizuri, lakini sisi bado tunaendelea kukaa kwa watu, bado tunaendelea kuteseka, kutembea huku na huku. Ndio hatuko kwa hema, lakini hatuna makao.
Serikali ikiwafidia na iandaa ile hafla labda ya kuwakutanisha pamoja, labda watakuwa wamekidhi baadhi ya mahitaji ambayo mnataka.
Watu walinajisiwa, kuna watu wamepitia shida, wengine walipata hata ukimwi, lakini government, serikali ama yeyote yule, hakuna mtu ameongelesha mtu, hakuna mtu amemtembelea juu ya hali yake, hata kujua story like kama sasa venye mimi natoa story. Unaunganisha watu wapi? Unaunganisha wale hawakuathirika, sababu wale wanaenda mkutano ya kiwanja ni wenye hawakuathirika, wanaenda wakiimba huko kwa kiwanja. Na watu kama mimi siwezi enda kwa kiwanja, nitaunganishwa na nani? Sababu wamekuwa clean ICC. Wacha hata na hapa chini mashinani kwa waathiriwa wakuwe sawa, tukienda election tuimbe nyimbo moja sote.
Ni maneno yake mwenyewe mwathiriwa wa ghasia ya uchaguzi mwaka 2007, mwaka 2008. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.